Kupewa nguvu ili kushinda vita. Mathayo 2 mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Mungu linasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala aliyewachunga watu wangu, atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa po mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma maandiko mengi kidogo, lakini ukitaka nenda kasome Mathayo nzima ili uone tunazungumzia habari ya Yesu, na tunasema kwamba kupewa nguvu ili kushinda vita. Tunapokuja kuangalia vita, ni mapigano kati ya pande mbili kuhusu kitu fulani. Herode alimtafuta Yesu kwa sababu ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia habari za Yesu. Yesu kipindi alizaliwa alijulikana anazaliwa mfalme. Na Herode kipindi kile ndo alikuwa mfalme. Sasa anajiuliza maswali, huyu mfalme ametoka wapi tena? Mbona hizi habari ni ngeni? Na ninavyojua kwa utaratibu mfalme anatakiwa arisi. Kama baba ni mfalme, anayetakiwa kurisi ufalme ni mtoto. Sasa leo hii anasikia habari ya mtu mwingine sehemu nyingine kabisa, halafu akimtangaza kuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajiuliza kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Herode pamoja na kundi lake wakasema, Herode pamoja na watu wake akaamua afuatilie kwa undani zaidi, kindakindaki wanasema Waswahili, hakikisha anaipata hii taarifa kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahakikisha anaipata hii taarifa kwa usahihi. Na alipohakikisha anaipata ile taarifa, Biblia inasema kwamba aliagiza na yeye makuhani wake. Aliwaandaa makuhani wake. Halafu akawaambia wale mamajusi, wale wachungaji, akawaambia kwamba sikilizeni, mtakapoenda kule, mtakapofika kule nyote nakowapeleka, naombeni mpeleleze sana kuhusu habari za huyu mtoto. Halafu mniletee ili na mimi niwezeje, niende na mimi nikamtolee zawadi, nikampe zawadi nzuri.